Makofi, makofi mazito kabisa. Maana Mungu wetu ametubariki jioni ya leo.
Amen. Glory to God. Karibia. Irorokinoto taaduo pooki iyie sai. Otii oltepesi pookin endaalo.
Watu lazima wasogee hivi.
Amu kayieu nairo tooldaikani kuti amu eshomo enkata.
Kwa sababu wanataka kusema kwa madakika chache, muda umeenda.
Nimikiyieu oshi nikintosie ororei le Nkai enkop.
Na hatutaki neno la Mungu litue chini.
Toning'o taa? Matejo pookin amen.
Tuseme amen.
Neeku ore kulo wasaidizi katika mkutano.
Kwa hiyo hao ushers walioko katika mkutano,
entaret iyiook metaa metii oltung'ani otii ildosha ninche kunda naalo pookin.
Tusaidieni ili kusiwepo na mtu aliyoko kule kwenye ile mti, wote waje huku.
I have a very, very special message.
Eeta orkilikuai sidai enaa letipat.
Nayiolo ajo idimayu naa olino ilo kilikuai lalo aimaki.
Na anajua inawezekana kwamba ni ya kwako anaenda kuzungumzia.
Ayiolo ajo enkishui oltung'ani obo airriwaka Enkai tene.
Anajua kwamba ametumwa kwa ajili ya uhai.
Kweli watu wamekusanyika katika mkutano.
Esipa irurore iltung'anak tiatua entumo.
Lakini kati ya watu wengi Mungu atatenda jambo kwa mtu
mmoja. Kake ore tiatua lelo kumok Enkai embae.
Mairorokinoto duo tenkarna Enkai.
Tusalimiane katika jina la Yesu.
Ntae taa duo agira aanyu esosion ota lido payian otonita tolchani kuldo otii enkalo enkare.
Anawasubiri wote mlioko huko pembeni, msogee.
Esosion.
Changamkeni.
Pee kitum awaita emayianata amu Enkai naa logol ooya.
Ili tuweze kujitwalia baraka za Mungu, maana baraka za Mungu zinatwaliwa na wenye nguvu.
Yakobo alibadilishiwa jina kwa sababu ameng'ang'ana.
Ibelekenyakaki Yakobo enkarna tenkaraki ning'ang'ane aing'ang'ania ormalaika.
Tenkarna e Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ore olapa tung'ani modooni oji enkarna Bartimayo.
Yule kipofu Bartimayo.
Alichukua kwa nguvu.
Neewa tengolon.
Ore apa iltung'anak ootaaniki nejoki nejo maitigira.
Waliokuwa karibu naye walijitahidi kumnyamazisha.
Nejoki mebuakini mitoki aikonji.
Wakamwambia, "Mheshimiwa, hapaziwi sauti." Hapana.
Kake nebuak.
Lakini akapaza sauti.
Mpaka nejo orkitok, kainyoo shida enye?
Mpaka mkuu akasema, "Shida yake ni nini?"
Ketii mbaa naa mpaka nikiripee.
Kuna mambo ambayo lazima tuseme kwa nguvu.
Nejo enchoo elotu.
Kwamba njoo.
Na maandiko inasema akarudi nyumbani akiwa ameona.
Nejo orkigerot neshuko enkang' enye etodolishe.
Kejo Biblia.
Biblia inasema
ore Musa
tangu kwa Mwana
Enkai pookin
na wale manabii wa Mungu wote.
Egirai apa Enkai.
Mungu
Nejo ore lelo otonokito
na wale wote wamepata nafasi ya kuingia Ni wale wenye nguvu.
naa lelo oikonyaitie. We must.
Lazima ngolo.
Nejo lazima pee kiata engolon.
Lazima tuchukue kwa
Kaja iltung'anak ora tayari peeta engolon tenkarna Enkai?
Wangapi wako tayari kupokea?
Unajua hata saa nyingine usher anaweza akawa kizuizi.
Eidim enkae saa usher ataa enkiboket.
Na ikifika wakati wa baraka,
naa tenebau enkata emayianata,
usijalishe aliye mbele yako.
Ming'uraa olotii dukuya ino.
Unaelewa yule mwanamke aliyetokwa na damu?
Itadua enapa kitok naluko osarge.
Miaka 10 na
12.
Kwa mbali akatazama mkutano.
Neing'or entumo tenelakua.
Akatengeneza imani ya
Neitobir enkirukoto enye makewon.
Akasema sihitaji kuwekelewa mkono.
Nejo mayieu naitelekini nkaik.
Maana ninajua usher sawa watanizuia.
Amu ayiolo ajo ibok lelo oogira aing'or entumo.
Maandiko inasema nejo te Kimaasai nediding'akino enkitok atua olorere.
Maandiko yakasema yule mwanamke akaenda kwa nguvu bila kutazama mtu.
Meisisi enkarna e Yesu.
Amen.
Nikaja nediding'akino enkitok iltung'anak.
Akaenda kwa nguvu.
Nejo Biblia omeibung'a olcholoi le Yesu.
Biblia ikasema mpaka akagusa upindo wa vazi lake.
Immediately ugonjwa ukakoma.
Nisiwa enaduo moyian aara.
Na Yesu simamisha mkutano.
Neitasheyie Yesu entumo.
Nani aliyenigusa?
Kang'ae laataporoyie?
Petro. Huwa unajua Petro alikuwa mtu aliye na kimbelembele.
Ore Petro naa oltung'ani apa oijipendekeza oleng.
Na akamuuliza, sasa ni swali gani mkuu unatuuliza?
Nejo orkitok kalo swali ele linkilikuanita iyiook?
Hawa watu wote wamekuzunguka.
Ore kulo tung'anak pookin
na unauliza nani amekushika?
Naa ijoito kang'ae naibung'a?
Na Yesu akamwambia, I know what I am doing.
Nejoki Yesu, Ayiolo ajo kainyoo aasita.
Kang'ae laibung'a?
Mayiolo ajo kainyoo eesita.
Kang'ae laibung'a?
Ni nani amenishika?
Amu etii engolon naipang'a tiatua ena.
Maana kuna nguvu.
Lakini yule mwanamke akaja akasema, maandiko inasema alitembea kwa wachawi, alitembea kwa madaktari, akafanyiwa mchango.
Kake nelotu ina kitok nejo, ejo orkigerot, etamanayie nelo ildakitarini, Neesakini.
Maandiko inasema pesa ikaisha, naye ugonjwa ukazidi.
Nejo orkigerot Naa
Lakini alipofika katika mkutano akanyakua na nguvu.
ore ake peebaya
We must take by force.
Lazima pee kiata.
Mwambie mwenzako lazima tuchukue na nguvu.
Lazima pee kiata engolon.
Ata ninye tenaa ijo emikiyiewuakini.
Hata kama watu hawakuhitaji,
Ore kuna tokitin naa kitegemea.
Vitu hivi vinategemea.
Ata tenaa ijo emikinyalieki tena murua.
Hata kama watu hawakuhitaji, Acha kuambia ili
Ntosho siye matoliki ena tenkarna e Yesu. Iltung'anak ake limikinyali.
Ni watu tunao.
Kake ore lido otii shumata naa kekiata iyie tipat.
Lakini walioko juu Ana umuhimu kwako.
Karna nabo le Yesu.
Katika jina la Yesu.
Erorokoki olosho le papa o yeyio.
Salimieni kwa jina la Yesu.
Sasa zingine vitu zingine inachukuliwa na nguvu.
Neeku ore nkulie tokitin neng'asa naa keeta engolon aisumare.
Aikonya.
Kung'ang'ania.
Tenkarna nara Mwanamke akarudi nyumbani akiwa amefurahi.
Katika jina la Yesu. Neshuko entomononi
Alihuzunika miaka 12. Lakini listen to me. Unajua, only one service can change your life forever, forever.
Kake ore nabo Nibelekeny embae nabo.
Atejo ore ibada nabo naijo ena ekindim aibelekenyakini enkatini ino olarin olarin.
Ibada moja kama Badilisha desturi yako. Naweza kubadilisha desturi yako.
Ninaongea na mtu?
Amaa oltung'ani tene?
Kagira airorie oltung'ani?
Unamsikia?
Lepie enkaina enaa kagira airorie tenkarna Enkai.
Mkono kama unamsikia.
Iyiolo iyie ajo etejo Biblia mesotu aikata Enkai iltung'anak lenyenak pesho.
Biblia imesema Mungu hatakusanya watu wake bure.
Hatawahi kuwakusanya nyumba la Yakobo bure.
Meturur enkaji e Yakobo.
Kutakuwa na uponyaji katikati yetu.
Lazima peetii orkisiunoi.
Tayari kuna wale waliponywa jana, Na hata sasa wengine wataponywa Na wengine wataokolewa.
Keeta iltung'anak oishiunyaki. Ore tenakata nishiunyaki.
Ndio watu wakaja wakamuuliza Yesu, Kuna mtu anakuulizia.
Iltung'anak nikilikuan Yesu. Etii oltung'ani likinkilikuan.
Na akamwambia, ilo bari eji Herode agira alikio taisere omaidipa esiai apa naasita. Atejo tenkarna nara enkiti Yesu. Etii engolon Enkai nagira aasisho. Taa tayari pekitum Enkai enamayiana.
Kazi ya Mungu inafanya.
Tooshoki Yesu Enkai sidai tenkarna e Yesu.
Yesu makofi mazuri.
Amen. Mungu awabariki.
Metamayiana.
Ayieu ore atiaka taa ng'ole ntae tenikijokini totona nijo ashe.
Aliwaambia jana, Ukiambiwa ukae useme asante.
Naa tenitu ijo ashe ninyototo iyie aitashe maihubiri ake kulo tung'anak otejo ashe.
Na kama hujasema asante utaamka kusimama mpaka
Leo atejo tenkarna e Yesu.
Lakini amesema kwa jina la Yeyote anayeenda kukaa
Ore oltung'ani pookin olo aton naa mang'ati linonok laatonie tenkishui ino pookin.
Akalia maadui zako.
Leo utawakalia kweli kweli.
Toronie taata tesipata.
Wamekukalia sana, Lakini sasa wakati wa kukalia umefika.
Kitoronie. Kake etabawua enkata
Etejo Irmaasai mailokino motiok Atejo eewuo enkata piintoki taata aibelekeny intokitin.
Wamasai. Wakati kubadilisha mambo.
Nchoo oltung'ani lemeeta shida ejo
Asema
amaa toosho sidai le kalimani kaisidai.
Tulipigie makofi.
Makofi. So ni wakati wa mambo kubwa. Usiku nilizungumza, kuna adui analisha baraka yako.
Nagira aibooyo
Maisha wanaishi sio
maisha na
kubadilishia yako yana watu ishi katika kuanzia jana mpaka sasa vitu yetu zinarudishwa. Mwambie mwenzako vitu yetu kurejeshwa.
Wakati vitu vyetu
It is a time of restoration.
Enkata naasitae
Enkata erinyunoto.
Ni wakati vitu vyetu vinarejeshwa.
Na wakati wa urejesho inapofika, mambo hayarudi moja moja, yanarudi double double, yanakuja double double.
Tenebau enkata
Biblia inasema nerinyoki Enkai
Mungu akarudisha
ntokitin enyenak apa naa oloitilwa maradufu. Inasema vitu vyako yaliyochukuliwa yanarejeshwa double double, yanarejeshwa double double. Sukuma mwenzako mwambie double double. Woo!
Amen.
Keji te Kimaasai Kuda naikaja amu kelo dii ake neeku ore sinye Kimaasai naa ijo kitadou kulie tokitin.
Kwa Kimasai
Yanarudishwa double. Listen, wakati yule mtu alipochukua mke wa Abraham
ore peeya olapa tung'ani enkitok e Abraham
akajaribu kulala naye usiku, akaonywa na Mungu, akaambia usilale kwa sababu huyu ni mke wa nabii na atakuombea uishi.
netem kewarie, nejokini ore ena naa enkitok naa irkeek kiomonoki Ore ake peeyiolou ilo tung'ani, ore tedekenya
Yule mtu alipotambua asubuhi na mapema, akaita kijiji yote na ng'ombe pamoja na mbuzi na watu wa hiyo kijiji, akasema sasa nyinyi mtakuwa wa Abrahamu, pelekeni mke wa Abraham na wote muone muwe wa Abrahamu.
neipotu enkiguana tenebo nejo ore
I'm saying today is a time of restoration. Hallelujah.
Sema amen.
Yaani walichukua mke mmoja wakarejesha pamoja na kijiji na wanaume na wanawake.
Eora neshuku tenebo wenkijiji olewa tenebo orkari erinyunoto.
It is a time of restoration. Ni wakati wa urejesho. Sijui kama umeipata hiyo ufunuo.
Mayiolo enaa inoto ina bolunoto.
Enkitok apa kewaki. Ore ake peelotu ele moruo ayiolou ajo enkitok oloiboni, nejo mashuko ena kitok aa ninye ake.
Alichukuliwa mke yule alipofahamu kwamba ni mke wa nabii akasema sitamkristo mwanamke akashuku tenebo
Nitarejesha pamoja na kijiji na magari na wafanyikazi.
tenebo
Nakwambia wakati wa urejesho ikifika, yanarudi double double, yanarudi double double, yanarudi double double.
ore enkata neshukunye
Hamsemi yanarudi double double, inasema yanarudi double double. Akina Yesu
Yes.
Kuna mchungaji ambaye rafiki yangu mmoja, mke wake aliharibu mimba mara mbili.
Etii olairranisho ninyala nitibiru enkitok enye enkila are.
Mmoja wa wahubiri wakubwa Kenya, mke wake akaharibu mimba mara ngapi?
Obo lolalikiorok le Kenya nenya ninyala atua Yesu enkila are.
Akaniita katika service moja na nikahubiri ujumbe wa urejesho, na nikaita huyo mwanamke, nikagusa mahali mtoto analala, akapata mimba ya watoto watatu kwa wakati mmoja, wakati wa double double.
Neipot teibada nabo neliki orkilikuai lerinyunoto naa neipot ina tomononi neporoo esanduku enye netum irmao tenkata nabo. Enkata
Sukuma mwenzako mwambie ni nyakati za double double.
Wakati
Anajirejelea Yesu ntokitin zaidi ontokitin.
wa kurejesha vitu zaidi.
Hey, hey.
Amen.
Tejo si hey, hey, hey.
Cheka hivyo.
Irorokoki tenkarna e Yesu.
Salimia kwa jina la Yesu.
Tejo egira ashuku ntokitin.
Sema vitu vinarejeshwa.
Tejo egira ntokitin aaponu.
Sema vitu vinarejeshwa.
Ateru ajo egira ntokitin aaponu.
Wangapi wanasikia vitu vikirejeshwa?
Matejo hallelujah.
Amen.
It's our time of restoration.
Enkata erinyunoto.
Glory to God.
Amen.
Ayieu nikipuo atoni paisum osirata memuto.
Tunataka tukae ili tusome andiko na nasikia kuomba.
Ena ninye kaning'ito ajo kayieu naomon, nasikia nataka kuomba pale.
Ening'ito peomon.
Kuna jambo, kuna ujumbe nilitayarisha
Etii orkilikuai otaarana duo.
na ninahisi kabisa saa imekuwa ingine.
Naa kadolita ajo eidipa esaa kwata.
Na ore amu taata ake kiatata,
Kwa kuwa leo tu ndio mko naye.
nipe dakika kidogo nimalize.
Enchoo ildaikani kuti midipa.
Kwa sababu mhubiri anapoona watu wanaondoka,
Amu tenedol olalikioroni iltung'anak kipang'ita neiting embolokinoto.
ufunuo inaisha. Hadi wakati ndai tunachunga neno la Mungu zaidi vile tunavyochunga wake zetu.
Etejo duo kigira airrita ororei le Nkai alang enikirrita ntomonok ang.
Nasikiliza?
Ining'ito?
Tunachunga neno hili zaidi vile mwanaume anapochunga mke wake.
Kigira airrita ele rorei le Nkai alang eniko olee enirrita enkitok enye.
Amu mikiyieu nenya enkop ele rorei.
Kwa sababu neno hili hatutaki litue chini.
I was nothing before.
Eyiolo ajo metii
Maatae apa tidialo.
hakuwepo tangu
Lakini nilipokuja kupokea neno, Bwana ameniweka mahali na ninahitaji kuitunza neno lililonibadilisha.
kake ore ake peeng'amu ororei nepik Enkai ewueji naa keyieu ake ilo rorei oibelekenya ninye.
Babangu alikuwa amesikika katika rika yake,
Etoning'oki apa papa lenye tolaji lenye
lakini hajawahi kufika mahali nimefika.
kake itu aikata ebaiki ewueji netabaikia ninye.
Alikuwa na umaarufu katika rika yao, kake eitu aikata ebaya wuejitin natabayie.
Eyioloi apa tiatua orporor lenye lakini hajawahi kufika alipofikia tenkaraki ororei le Nkai.
It is because of the gospel. Ore amu kejo naa kira oldonyo oibor, amu
Kwa sababu walikuwa wanasema si ni wa mga nyeupe.
kejo dii apa nimanya, kejo dii apa nimanya
Naam. Walikuwa wakiongea kidogo.
unaweza ukatafsiri hiyo? Hebu tulia. Kejo dii apa tenimanya aanyokie olamayiolo enkinyara naata orng'atuny.
Hiyo ni kali, haina tafsiri.
Aanyokie olama, hebu tafsiri mtu wangu hiyo. Aanyokie olamayiolo enkinyara naata orng'atuny. Natarayie supati naapita maoi. Ore adi emaoi naa enoshi donyio kiti natashare oldonyio oibor kiti.
Anajisifia namna
Neeku mayiolo enaa enkang inyi apa
alikuwa anachukua ng'ombe za watu kule.
Enasupa taaduo tenkarna e Yesu.
Sema,
Neeku aomon tenkarna e Yesu piiton ildaikani kuti.
kwa hiyo nakuomba ukae kwa dakika
Akiti taa. Haya, kigira taa apuo atoni. Tayiolo taa tenkirukoto ajo Ore moyiaritin osina onyamalitin unawakalia forever.
Kwa hiyo jua kwamba magonjwa ikalia kwa jina la Yesu.
Entoroji taa duo nitonie mang'ati linono tenkarna Enkai. Entoo iltung'anak ashe. Glory to God.
Jina la Yesu.
Matejo pooki Yesu ai.
Tuseme amen.
Enkanyit aitoki tenkaraki baba wetu askofu
Heshima tena kwa ajili ya baba lang askofu.
kwa kunikubalia tena nisimame katika madhabahu.
Peegila aisho mitasho tedukuya iltung'anak kulo tung'anak.
Nimekupenda mtumishi wa Mungu.
Kitonyorra oleng osinka le Nkai.
Heshima pia kwa sababu ya my bishop.
Enkanyit tenkaraki orbishop lenye.
Tulikutana kwa mara ya kwanza akifunga harusi moja pale Kitubei.
Inepunote tenkata edukuya eenita harusi te Ketumbeine.
Na kuheshimu baba yangu.
Kiyanyit oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima pia kwa sababu ya mchungaji rafiki yangu
Enkanyit sii tenkaraki olairrani olchore lenye Paulo, mekitamayiana Enkai.
Paul. May the Lord bless you. Heshima kwa sababu ya watumishi wa Mungu.
Enkanyit tenkaraki iloibonok le Nkai pooki.
Marevare, mabishop walio mahali hapa.
Loo reverend tenebo orbishopi otii ene.
Pengine siwatambui katika majina, lakini nimesikia kuheshimika sana.
Idimayu nemeyiolo ntae tenkarna. Kake etoning'o enkanyit iyanyite.
Metamayiana Enkai.
Mungu awabariki.
Ore oshi ena ilata nikinapita tulipokea kwa manabii wengine.
Mafuta hii tunayobeba kitang'amutua toorkulie oibonok.
Sawa? Huwa tunapokea kupitia watumishi wengine.
Aiking'amu toorkulie oibonok.
Neeku metamayiana Enkai.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Ashe tenkaraki olchore lai Reverend Dan,
Asante kwa ajili ya Reverend rafiki yake Dani kutoka Ketumbeine, anakuheshimu.
oing'ua Ketumbeine, ayanyit olchore lai oleng. Wewe ni rafiki yangu sana.
Ira olchore lenye oleng.
Neeku kimayian Enkai.
Na Mungu akubariki.
Asante kwa sababu ya mama mheshimiwa.
Ashe tenkaraki entomononi olayanyiti, Tuliongea asubuhi na anajua kwamba mna kazi nyingi, lakini kwa sababu mnampenda Mungu na mnatupenda sisi watumishi wake, Mungu akukumbuke na Mungu akupe mahitaji yako katika jina la Yesu.
Kiroro duake tenkakenya. Nayiolo ajo iyatata isiaitin sapukin. Kake ore amu inyorrinyorr Enkai, ninyorrinyorro yiok isinka, aomon mikitadamu siyie Enkai. Nikincho Enkai yieunot inonok tenkarna Olaitoriani. Melelek peetumi ilarikok oure Enkai.
Si rahisi wapatikane viongozi wanaomheshimu Mungu.
Sio jambo la urahisi.
Ame ambaye analeleki mekiya teleleki.
Hatutachukulia kwa urahisi. Neeku iroroki oltasat lino, ayiolo ajo kiponu ake aok shai teipa tiang',
Kwa hiyo msalimie mume wako, anajua kwamba watakuja kunywa chai nyumbani.
natishipe tenkaraki itang'amua iyiook.
Amefurahi kwa kuwa umewapokea.
Ining'o, ashe tenkaraki looyanyiti le serkali.
Asante kwa ajili ya waheshimiwa viongozi wa serikali.
Ndio unaona vile ninavyohubiri nikiwa na ujasiri.
Ining'ito enidol egira alikio tempijan tenkaraki nedolta ajo ebore serkali ya Tanzania enewueji.
Sababu naona serikali ya Tanzania imejaa. Ore tenkanyit sapuk, naomba tupigie serikali ya Rais Magufuli makofi mazuri.
Kwa heshima kubwa matooshoki serkali ya Rais Magufuli makofi.
Atejo ng'ole tenimus naaji aa kidimayu paalo aosh kura ng'ole, anaa naaji paoru aoshoki Magufuli.
Jana alisema
Ore tesipata, ore Magufuli naa orais loltung'anak otaretuo te Kenya.
kwa kweli, anasema Magufuli ni mmoja wa watu waliookoka.
Kenya wanasema ndio rais wetu.
Aeneiro Kenya ni rais lang.
Matejo pookin amen.
Amen.
So Mungu ambariki rais akiwa mahali alipo.
Metamayiana Enkai orais tenewueji netii tenebo o serkali enye nalulung'a.
Pamoja na serikali yake. Najua sio rahisi kusimama na hiyo ni imani gani, imani ya aina gani?
Kenkirukoto nabaa ina.
Kusema corona hakuna.
Naitashe oltung'ani ajo metii corona.
Ore inakata nilo enkop ang',
Ukienda kwao
nibung'itae inkutukie enaa lootijing'a iltung'anak olchani.
watu wanafunika vinywa kama wamepatwa na janga fulani.
Tenitii ofisi yoyote ya serikali, haupewi huduma kama hujafika.
Tenijing enkopis natii serkali mekinchori mekihudumiari enitu ena kutuk.
Hata ukiingia benki kutoa pesa.
Ata tenilo aitayu mpisai.
Juzi nilikuja, bahati mbaya nilikuwa nimesahau nani, gari ilikuwa car wash.
Eewuo nabo olong naa nabo olong ning'ua engarri menye te kaosh.
Nikaja kufika kwa bank nimesahau.
Ore peebaya orbenki etoriki nejokini mekihudumiakini.
Nikaambiwa hauhudumiwi kabisa. Najoki oyie ropiyiani nikitaitio nchooki ena mask matipika.
Akasema ninatoa pesa, nipeni maski nifunike mdomo.
Neji nirudi nitafute pikipiki niende kwa gari.
Kwa hiyo nedumu orpikipiki nelo engarri
Nikalipa 100 kwenda kuleta kitu ya 50.
nelak 100 nelo ayau entoki 50
Ndio nipate huduma pale kwa bank.
peyie elotu aitayu iropiyiani torbank.
Lakini mtuombee kabisa.
Kake entoomonoki.
Eomonoki yiok?
Mtatuombea?
Ni wangapi watatuombea?
Kajo omonoki yiok.
Na leo baadaye nataka tutaje nchi yetu ya
Ore ade eyieu pee kiomonoki olosho lang.
Tafadhalini. Baadaye tutaje nchi ya Kenya.
Eomon. Ore ade amatoomonoki olosho le Kenya.
Sisi Mungu ametuinua kama nabii kwa manabii katika hiyo nchi.
Etudumua yiok Enkai enaa loibonok tina kop.
Na kigira aomonoki, na kiniretoki yiok.
Na tunawaombea na tunataka mtusaidie.
Neeku metamayiana Enkai.
Mungu awabariki.
Naomba nitangaze jambo ambaye Reverend alitangaza.
Eomonu pee itangaza embaye naitangaza Reverend.
Ajabu ni wakati wa Mungu Tanzania.
Ore embaye enking'asia. Enkata Enkai te Tanzania.
Kiata ata likae shore lai omanya enkop Orkisii.
Ana rafiki yake anayeishi Kisii.
Oota oshi olalikioroni omanaa the world alikio injili.
Mwenye mwinjilisti anayezunguka dunia kuhubiri Injili.
Oing'ua US.
Aliyetoka US.
Very great preacher.
Olalikioroni sidai.
Oltung'ani oota empiris e Reinhard Bonnke.
Ni mtu ambaye ana neema.
Ako na neema ya Reinhard Bonnke.
Olalikioroni ata empiris.
Neosh apa entumo te Kahama telde ari.
Akapiga mkutano Kahama kule.
Nejing iltung'anak zaidi ya 15,000.
Watu zaidi ya 15,000 wakahudhuria.
Wakapangia Kenya mkutano ya mwaka huu.
Nipangiakini Kenya entumo ele ari.
Lakini tulipokutana na huyu rafiki yangu,
Kake ore ake peinepu ilo shore lenye,
tulipokuwa tuna chat, mzungu akamwambia, kwani ni lazima tufanye mkutano Kenya ama twende Tanzania sehemu nyingine?
ore egira aichat, Nejoki olaisungui kempaka mataas te Kenya naa ekindim ake ashom Tanzania enkae wueji.
Nikijoki tuna marafiki.
Wakawambia kiata ilchorueti.
Nejoki yiok pee kiponu aipangaki entumo tolapa liare te Tanzania.
Wakasema tupange mkutano mwezi wa pili Tanzania.
Anataka mkutano ambaye inaanza watu kama ni wachache ni 8,000 anakwenda juu.
Eewuo entumo natii iltung'anak 8,000 neilep aapuo shumata.
Naa ninye oigharamia mpaka ngarin naaya
Na ni yeye ndiye atagharamikia mpaka magari.
Hataki mtu atoe sadaka pale.
Nemeyieu oltung'ani sadaka tine wueji.
Atagharamia kila kitu.
Eigharamikia pooki toki.
Na kaomon ntae by bishop, baba bishop pamoja na askofu.
Kwa hiyo anakuomba bishop tenebo
Ore amu reverend ogira aitasheki ina siai
Kwa kuwa ni reverend ndiye anasimamia kazi hiyo.
Atakapowaita naomba mtupokee.
Teneipot ntae entang'amu yiok.
Maana itakuwa kongamano moja tuliweka mji wa Ketumbeine.
Amu kitipika Ketumbeine.
Entumo sapuk oleng.
Ni mkutano mkubwa Watu watapona na wengi watafunguliwa.
Naa keishiuni nelakuni iltung'anak. Matejo pooki Yesu.
Tuseme amen.
Kirura apa olong ake mheshimiwa inakata kigira.